Taqabbal Allahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwanza tumesali salama na Islam tumeagizwa kuchinja, kwa hiyo ni muhimu tuchinje, hilo moja. Lakini la pili, tufuate pia sheria za nchi kama tulivyoagizwa kwamba tunatakiwa tuhesabiwe, basi tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Hiyo ni sheria sio ya Tanzania tu, duniani kote. Na kuhesabiwa inasaidia watu kupata takwimu maalumu hata kwenye vyakula, kwenye barabara na nini na gasi, mambo yote yani inasaidia serikali kuweza kuwahudumia wananchi wake kwa kujua takwimu. Bila kujua takwimu inakuwa vigumu kujua tuwasaidie vipi wananchi, wana mapungufu wapi.
Nchi zote zinapenda kujua zina idadi gani ya watu ili waweze kuhudumiwa wale watu. Bila kujua idadi ya watu katika nchi pia huduma inakuwa haiendi sawa.
Vijana tukunje mazulia.
Kwa hiyo tujitahidi kuwahamasisha na ndugu zetu, majirani zetu, ili jambo ni muhimu lifanyike inshallah.
Vijana tukunje mazulia.
Tumesali swala ya Idi, alhamdulillah, tunashukuru. Na Waislamu tunahimizana tuamshane mema na kukataza mabaya na tusisahau sala tano. Sio Idi tukaishia kwenye Idi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Tunamshukuru Allah, Idi imeenda vizuri na mashehe wetu wametufikishia maneno mazuri. Kubwa zaidi kwamba tuyachukua haya na tuweze kuyatekeleza katika maisha yetu yote, kwamba Idi ni siku ya furaha na leo ndio siku ya Idi ya furaha. Kwa hiyo watu wote inshallah karibuni na tukasherehekea Idi kwa salama, na iwe sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukubali toba yetu inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya Idi leo tumeimaliza kama hivyo ilivyokuwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawaomba waumini wote tuendane na matakwa ya Mwenyezi Mungu anavyotaka, kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyotupangia sisi tuishi hivyo, tusifanye tofauti. Siku ya leo hiyo siku ya mwanzo ya kufanya mazuri siku zote na kuendelea.
Cha kusema tu na kusisitiza ndugu zangu Waislamu kwamba leo ni siku ya furaha, ya bashasha. Sisi kama Waislamu ni kupeana mikono, kusamehana, kukaribishana kwenye vile vitu vizuri, ili iwe neema kwa watu wengine wasiokuwa na uwezo. Wenye uwezo tuwakumbuke wasiokuwa na uwezo. Mungu ambaye ameturuzuku vichinjo, basi sadaka zitembee kwa mayatima na maskini. Basi baada ya hapo tulikuwa tunashukuru na Sheikh ametukumbusha swala la sensa. Tumelipokea toka mwanzo na mpaka leo na mpaka mwisho, Mungu akipenda tutashirikiana na serikali yetu na kuwahimiza ndugu jamaa Waislamu wote katika hili swala liende kwa vizuri.
Allahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair. Leo ni siku ya furaha, siku ya Idi. Mwaka 1443 tumekamilisha sikukuu ya Idi katika viwanja hivi vya airport ya zamani ilipokuwa ikitua ndege yetu. Tuwatakie mkono wa Idi viongozi wetu wote wa kitaifa na viongozi wetu wote wa kimkoa. Tunasema tumefurahi pamoja nao, tuweze kushirikiana kwa jambo lolote. Na kama nilivyosisitiza kwamba Tanzania yetu ni nchi ya amani, Tanzania yetu ni nchi ya upendo, tunapendana na watu wanafanya ibada katika uhuru ambao wamewekewa, na uhuru bila mipaka unakuwa sio uhuru. Alhamdulillah, tunachunga mipaka ya dini yetu, tunachunga mipaka pia ya nchi yetu na taratibu zilizowekwa na nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kama tulivyotangaza tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 8, tuweze kushirikiana pamoja kuiunga mkono serikali katika kuwezesha jambo la sensa liweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la kheri, muombe afya kiongozi wetu wa mkoa, Sheikh wa mkoa Msafiri Ayasi Njalambaha, namtakia afya njema. Mwenyezi Mungu amfanyie kila la kheri katika uongozi wake madhubuti. Nimuombee kheri mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, ni shekhe mcha Mungu, mnyenyekevu, mwenye upendo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, nasi pia tunampenda. Lakini vile vile mwisho kwa upekee kabisa tumtakie salamu za Idi rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa usimamizi mzuri, aendelee kupambana ili Watanzania waendelee kupata afua katika maisha haya ambayo tunaenda nayo. Taqabbalallahu minna wa minkum kullu amin wa antum bikhair.
Tunatakiwa tuunganishe undugu. Kuunganisha undugu ni kutembeleana. Watu wanatakiwa watembeleane, wasalimiane, Wajuliane hali, tuwatembelee wenye hali nzuri, watembelee wenye hali ambayo si ya kawaida, kwa sababu tumejiwekea tu kwamba mwenye hali mbaya au mwenye hali ya kawaida aje akutembelea wewe. Wewe nenda kamtembelee ndugu yako, utaunga undugu. Msaidie ndugu yako, utaunga ndugu. Kwani leo tunatakiwa tutafute mali zetu ili tuunganishe udugu wetu, na tusipate mali zetu kuweza kukata udugu wetu. Kuna watu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu akimjalia akampa neema ya mali, ndugu zake wanakuwa hawasogei tena, masharti yanakuwa magumu, kuna tabu kuweza kumsogelea kwa sababu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Lakini jambo la tatu, tulishane vyakula, tuweze kuitana, tukaribishane katika majumba yetu, tulishane vyakula, tutoe sadaka vya vyakula katika siku hii ya leo, siku ya Idi, siku ya furaha na bashasha. Lakini jambo la nne ambalo tunatakiwa tulifanye ni kusubiri na huruma na ukarimu. Tunatakiwa tuwe na huruma, tuweze kusubiri, tuweze kuwa na ukarimu kwa wale ambao wanatuzunguka, kwa maana ndugu zetu na wale ambao si ndugu zetu, tuweze kuwafanyia huruma. Uislamu unatufundisha hivyo.